Amina.
Kwa majina naitwa Alice.
Alice.
Ndiyo.
Ulitoka wapi?
Nitoka Kaisho.
Kaisho. Umekuja, umetoka Kaisho kuja kwenye mkongamano hili, si ndio?
Ndiyo.
Sawa, ehe.
Kuja ninaumwa, lakini sasa hivi nasikia kufunguka.
Ulikuja unaumwa?
Nilikuwa Tumbo.
Ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unaumwa tumbo. Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu kama Ndiyo.
Miaka 2. Eh?
Ndiyo.
Miaka 2. Na ulikuwa unasikia una maumivu ya namna gani?
Nasikia niende hospitali wakaniambia ati kwamba kuna vidonda vya tumbo halafu na uvimbe.
Wakakwambia una uvimbe na vidonda vya tumbo. Na ilikuwa inakuuma kila wakati au vipi?
Kuna muda ilikuwa inaniuma kila wakati.
Naomba uongeze sauti, ehe. Sasa hivi tangu nimekuja
Sasa nilipofika hapa nikasikia kufunguka.
Umesikia umefunguka? Hayaumi tena?
Sikie kuuma tena.
Husikii kuumwa tena. Pigia Yesu makofi. Umemaliza? Umemaliza? Sawa, ngoja kidogo. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mama Wera.
Mama Wera sio jina.
Naitwa Merabu.
Merabu, ehe, sawa sawa.
Mume wangu anaitwa Emma.
Emma ndio huyo.
Mimi nasalia kanisa la TAG.
Ndio.
Juzi nilivyokuja hapa Jumatano.
Ongeza sauti kidogo mwanangu.
Nilivyokuja hapa Jumatano kwenye kongamano.
Ehe.
Wakati mhubiri anahubiri. Akasema tujiungamanishe, yani kununua gari la mchungaji.
Ndio.
Roho akaniambia nenda.
Ehe.
Nilikuwa na shida ya uvimbe kwenye kizazi.
Ehe.
Nishapima ninao. Nilipofika hapa wamesema tujiungamanishe, nikaenda nikaja mbele.
Ehe.
Ila wakati natoka nyumbani nilimwambia Mungu, ninaomba ninapoenda kwenye kongamano hili, wewe useme ninachokiumwa.
Ehe.
Yaani sitaki nimwambie mtu ninaumwa nini.
Ehe.
Nataka wewe uniponye.
Ehe.
Yule anayeniombea ajue ninaumwa nini.
Ehe.
Kweli nilipofika hapa, nimesimama hapa mbele, nikaombewa wakati nimetoa nadhiri yangu.
Ehe. Ehe.
Nabii alipopita mbele yangu, ameshaniombea akaondoka.
Ehe. Ndio.
Baadaye ni kama roho akamwambia nenda.
Ehe.
Akarudi akaja akanishika mgongoni. Nilikuwa na shida ya hapa huwa ninavimba.
Ndio.
Alafu ninatoka Jumamosi iliyopita nilikuwa siwezi kupumua vizuri, siwezi kulalia ubavu.
Ni kama una paralyze hivi.
Ndio, na vidole huwa vinakufa ganzi.
Ehe.
Sasa alivyokuja amepita akarudi tena, akanishika huko mgongoni, kashika moyo, kashika tumbo. Baadaye akaniambia Mungu amekuponya.
Ndio.
Na kweli nikaamini kile nilichotoka nyumbani nimeomba kwamba Mungu amenifanyia.
Jinsi maumivu yalivyokuwa yanaendelea kwenye mwili wako baada ya maombezi bado yako vile vile ama vipi?
Hapana, sasa hivi huu ubavu na ulalia uko vizuri na dawa sasa hivi situmii.
Oh, pigia Yesu makofi mengi. Shangilia Yesu we. Karibu mama. Karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jacqueline Experius. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nilikuwa na shida ya tumbo muda mrefu kama miaka 3. Tumbo ilikuwa inanisumbua sasa wakati wa usiku. Baada ya kuja hapa kwenye kongamano,
Uliwahi kwenda hospitali kuangalia?
Hospitali wakawa wananiambia ni UTI.
UTI tu kila siku.
UTI ndio wakawa wananiambia tena nisumbua.
Ehe.
Baada ya kuja hapa kwenye kongamano, mhubiri akanisimamisha, akaniambia shida ya tumbo imeisha, na akaniambia tumbo linakusumbua sana wakati wa usiku.
Ehe. Ndio. Ndio wewe ulikuwa pale?
Ndio. Kwa hiyo akaniambia tumbo linakusumbua sana wakati wa usiku, umepona.
Ehe.
Tokea hapo mpaka leo hii sijasikia tumbo tena, niko mzima.
Haleluya! Hebu pigia Yesu makofi mengi. Ulitoka wapi binti? Unatoka wapi?
Nakaa huku Kayanga.
Unakaa Kayanga?
Ndio.
Safi sana. Ubarikiwe. Karibu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Anita.
Anita, ongeza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Anita.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo ndani ya mwezi mmoja.
Nilikuwa siwezi kuinama. Usiku nikilala kuja ugeuka nashindwa. Ila siku ya Jumanne nilipokea uponyaji. Siumii tena mgongo. Nalala vizuri, nafanya kazi zangu vizuri.
Amen. Hebu shangilia Yesu we. Mmesikia? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Devota Charles.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumapili, kongamano linaanza. Nabii akanitabiria pale, alafu akaniombea akasema nilikuwa na muda mrefu nina huzuni. Nina uchungu.
Sasa peleka maneno taratibu, kwa sababu nayaunganisha hatusikii. Nena tu taratibu tusikie. Ehe.
Amen. Ilikuwa siku ya Jumapili, kongamano linaanza. Nabii pale akanitabiria, alafu akaniombea. Nilikuwa na kipindi nina maumivu makali ndani ya moyo wangu, lakini sasa hivi nasikia nina amani kabisa. Lakini sasa hiyo usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu nikaona maono.
Ukaona maono?
Ndio. Mungu akanitokea kwenye ndoto akaniambia, kama nilivyoachilia amani kwako kupitia kinywa cha mtumishi wangu, ndivyo ninaachilia amani kwa watu wangu humu. Kuna watu wamekuja hawana amani. Akasema ninawapatia amani Naachilia amani kwao kwenye hili kongamano.
Kwenye hili kongamano.
Alafu akanipa neno liko kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27. Akasema amani yangu nawachieni. Au msomaji atusomee.
Wasomee ni Yohana ngapi?
Yohana 14 mstari wa 27.
Aya, soma pale.
Nasema amini na amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amina.
Alinipa neno hilo akaniambia kuna watu wamekuja hapa wana huzuni ndani ya mioyo yao, wana uchungu, wanapitia maumivu makali, lakini akasema amewapa neno hilo la Yohana 14:27, hawatakuwa na hofu, wawe na amani kabisa, ameachilia amani.
Amen.
Alafu
Shangilia Yesu wewe.
Amen. Kuna jingine la pili.
Lingine la pili.
Ndio, akaniambia kuna watu wengi wamekuja hapa lakini hawana imani. Akanipa neno liko ni Marko 5, mwanamke mwenye kutoka damu.
Ni Marko 5:25.
5:25 Marko. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Amen. Alisema kuna watu wamekuja hawana imani, lakini kupitia neno hilo, kama yule mwanamke alivyosikia habari za Yesu, akasema tu moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi la Yesu, hakika nitapona msiba wangu, na msiba wake ukapona.
Ndio.
Akasema nikwambie wewe ambaye umekuja, akasema kuna wengine amekuja mguu mmoja huko mbele, mwingine huko nyuma. Anasema nione hao manabii wanatabiri kweli. Yaani amekuja lakini moyo wake ni kama haupo.
Hauamini.
Anategeshea yani. Anasema ngoja niende nione kama na mimi watanitabiria. Lakini akaniambia akiamini tu kama hilo neno la yule mwanamke aliposema moyoni mwake, nikigusa tu vazi la pindo la Yesu hakika nitapona. Na wewe amini, ukifika tu, hata usipowekewa mkono, hata usipotamkiwa neno, lakini kufika tu kwenye hii madhabahu, anasema amini tu, hutatoka kama ulivyoingia. Amini, utapokea uponyaji wako, utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Barikiwe.
Pigia Yesu makofi. Hebu ongeza Yesu makofi tena.